Verse 3 to 17. I will read. Nitasoma. Neno la Bwana linasema, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai. Naweza ukapigia mstari jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu. Ninaomba pia upigie mstari lililokataliwa na wanadamu. Jiwe lililo hai, lakini kwa bahati mbaya majiwe yaliyo hai ndiyo yanayokataliwa na wanadamu. Neno la Mungu linasema mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule. Kwa maana nyingine, usitake approval ya wanadamu, taka approval ya Mungu. Kwa sababu kwa wanadamu watakukataa, lakini kwa Mungu wewe ni mteule. Lenye heshima, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Mstari wa 5 unasema, ili uweze kuelewa mstari wa 4 vizuri, anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho. Roho ni herufi kubwa hapo. Kuna nyumba imejengwa kwa ajili ya Roho tu, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akae. Kuna watu hawajui wao ni mawe yaliyo hai yaliyojengwa na Mungu mwenyewe spesheli kwa ajili ya kumhifadhi Roho Mtakatifu. Ninyi nanyi ni kama mawe yaliyo hai. Pigia mawe yaliyo hai. Kule kuna jiwe, hapa kuna mawe. Kule kuna baba, huku kuna watoto. Mawe yaliyo hai yaliyojengwa yawe nyumba ya Roho. Ukuhani mtakatifu. Sikiliza vizuri, nifuate ninaposoma neno la Mungu. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu linatuinua. Neno la Mungu linapozungumzwa unasikia hata ndani unapandishwa viwango. Anaposema ukuhani mtakatifu, kuna mahali pengine anasema ukuhani mteule. Hapa ni ukuhani mtakatifu, manake wewe ni kuhani wa Mungu, mtumishi wa Mungu mtakatifu uliyepewa himaya ya ukuhani. Ukuhani ni cheo, ukuhani ni taasisi. Ukuhani mtakatifu. Kwa nini uwe mawe ujengwe kama nyumba alafu uitwe kuwa wewe ni kuhani kwa sababu ni nyumba ya Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu anasema umejengwa hivyo, umewekwa hivyo uwe kuhani ili utoe dhabihu za Roho. Huwezi kuwa nyumba ya Roho ambayo ndani kinapikwa chakula kingine kisicho cha Roho. Mtoe dhabihu. Watu wanafikiri dhabihu ni wana wa Israeli tu walitoa. Watu wanafikiri ni makanisani tu wanakuambiwa watu watoe dhabihu na malimbuko na sadaka. Lakini iko dhabihu ambayo Mungu anaitegemea kutoka kwako. Dhabihu za Roho tena ziko nyingi, sio moja. Unapaswa usizalishe dhabihu. Sikilize vizuri, mtu wa Mungu. Sikilize.
Chochote ambacho unakizalisha ni dhabihu ambayo Mungu anasema uzae matunda, lakini matunda hayo ni lazima yawe ya kiroho. Nitakufundisha vizuri, bado ninasoma. Neno la Bwana linaendelea kusema, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu. Kuna watu wanaweza wakatoa dhabihu lakini hazikubaliwi na Mungu. Kuna watu wamejengwa kwa mawe yasiyo hai, wakawa nyumba sio ya roho, wakatoa dhabihu sio za roho, hazikukubaliwa na Mungu, hazikubaliwi na Mungu. Waweza hata zijua ukifumba macho, ukatazama watu, ukatazama mienendo yao, hawazalishi dhabihu za roho. Lakini wewe ambaye ni jiwe lililo hai, lina uliloambiwa umwendee yeye jiwe lililo hai, ambaye alikataliwa na wanadamu, hata wewe umeambiwa ni mawe. Kinachozaliwa na nyoka ni nyoka, kinachozaliwa na ng'ombe ni ng'ombe, kinachozaliwa na fisi ni fisi. Kwa sababu umemwendea jiwe, lazima na wewe uwe jiwe. Kwa sababu umemwendea aliyeteswa na kuumizwa na kuhuzunishwa na kufedheheshwa, ni lazima na wewe ukafedheheshwe, lakini ufanane na jiwe, kwa kuwa amesema wewe pia ni jiwe, ni mawe yaliyo hai vivyo hivyo. Huwezi kuketi na mtu usifanane naye. Huwezi kuoa mke msiporandana. Hauwezi kukaa na mke miaka hata 10, 20, 30 mkashindwa kufanana hata kwa sura. Watu hufanana hadi sura. Ndiyo maana ya neno la Kristo linaposema utakapomwendea tu yeye aliye jiwe lililo hai, automatiki na wewe unakuwa mawe, unakuwa jiwe. Tunaitwa mawe hapa kwa sababu tuko wengi, tumeketi, tunakuwa mawe yaliyo hai. Neno la Bwana linaendelea kusema zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo, mstari wa 6, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko. Nisikilize, kilichoandikwa hakitanguliwi, hakiondolewi. Kilichoandikwa ni amina na kweli. Sheria ikitungwa imetungwa. Mungu akisema inakuwa sheria, tena ni ya milele. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kuondoa hata nukta moja ya neno la Kristo. Neno la Bwana asema mvua zije, maua yachanue, yanyauke, lakini neno la Bwana litadumu milele. Ni heri watu mtoweke wote, lakini kuliko hata nukta moja ya neno la Kristo kutanguka. Kwa hiyo anaposema imeandikwa katika maandiko, mstari wa 6 anasema, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni. Tazama naweka katika Tanzania, tazama naweka katika Afrika, tazama naweka katika dunia jiwe kuu la pembeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema jiwe kuu hilo la pembeni lina sifa zake, ni teule. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanafikiri wako duniani, wanaingia kanisani, lakini hawajajua kwa nini wanaingia kanisani. Wanafikiri wanakwenda kama utamaduni, kama jadi na historia ya kwamba wazazi nimewakuta wanakwenda kanisani, baba yangu mchungaji, mama yangu sijui mzee wa kanisa, mama yangu, kaka yangu na nini na nini, lakini hujajua kwa nini unaingia kanisani. Hujaelewa ya kwamba wewe ni jiwe pia la kuu la pembeni uliyewekwa katika nchi ya Sayuni. Yesu aliletwa katika nchi ya Sayuni akamaliza kazi yake, lakini Bwana akasema, haya yote niliyoyafanya ninyi mtafanana na mimi, nyinyi ni mimi, nami ndani yenu, ninyi ni majiwe, nanyi ni mawe. Haleluya! Kazi nizifanyazo mimi nanyi ndizo mtakazozifanya, naam, na kubwa zaidi kuliko hata nilizo demonstrate hapa duniani.
Nilizozifanya hapa duniani. Kwa mantiki hiyo, anaposema tazama, nimeweka jiwe kuu la pembeni katika Sayuni,